Niwapongeze sana wananchi wote walioitika wito wa kutoa maoni yao ili kufanya dira hii kuwa na umiliki wa kitaifa. Nimefarijika kwamba ujumuishi wa mchakato wa dira hii umeendelea hata katika uchapishaji wake, kwani leo hapa tutagawa nakala za dira 2050 ambazo zimeandikwa kwa mfumo wa nukta nundu ili ndugu zetu wenye changamoto za uoni waweze kuisoma pia. Hongereni sana kwa kuzingatia suala la wenye mahitaji maalum katika utayarishaji wa dira hii. Uandaji wa dira hii umehusisha watu wengi katika hatua mbalimbali. Umehusisha wizara, kamati ya uongozi kwanza, lakini wizara, tume yenyewe, secretariat, lakini pia kamati ya wataalamu na wananchi kwa ujumla. Si rahisi kumtambua kila mmoja kwa jina lake, lakini kwanza nataka nitumie fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais mstaafu kaka yetu Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete na viongozi wote wastaafu kwa kushiriki kikamilifu kwenye tukio hili hadi leo tunayoizindua dira. Na kushukuru Rais mstaafu kwa kuwasilisha hotuba ya wastaafu wa nchi yetu, lakini kubwa zaidi kutupa ridhaa ya kuendelea na utekelezaji wa dira hii. Tunawashukuru sana. Vile vile niungane na Rais mstaafu kwa shukuru wafuatao. Nianze na Dr. Philip Isdor Mpango kwa kutuzindulia mchakato huu wa dira na Rais wa Zanzibar Dr. Mwinyi kwa kutuzindulia rasmi dira na kwa ufuatiliaji wenu wa karibu wa zoezi hili. Mheshimiwa Dr. Mpango ni gwiji wa mipango ya maendeleo katika nchi hii. Alishiriki kuandaa dira 2025, alishiriki kuandaa program ya Big Results Now, alikuwa katibu mtendaji wa tume ya mipango iliyovunjwa na baadaye waziri wa iliyokuwa Wizara ya Fedha na Mipango. Tunathamini sana mchango wako Mheshimiwa Makamu wa Rais katika nafasi zote ulizozifanyia kazi. Ndugu zangu, nadhani kuwa na jina la Mpango kwenye majina yake huko haikuwa coincidence. Sijui huyo aliyetoa jina la ukoo Mpango alikuwa na dhamira gani, lakini kweli tumezaliwa mtu wa mipango. Na kwa maana hiyo, kama mnakumbuka, Dr. Mpango alisema kwa anavyojisikia angeomba kupumzika, lakini nilikuwa namwambia hupumziki. Usimamizi wa dira na mipango ya maendeleo ni jukumu lake. Kwa hiyo atapumzika kiaina, lakini yuko kazini. Lakini pili, ni shukuru Waziri Mkuu Kassim Majaliwa na Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Hemed Abdallah kwa usimamizi wao thabiti kwa kamati ya uongozi ya kitaifa ya dira hii. Tatu, Waziri wa Nchi Profesa Kitila Mkumbo, lakini pia mawaziri Mwigulu Nchemba na Saada Mkuya, wote kwa utendaji wao na michango yao katika uandaaji wa dira hii. Lakini shukuru wizara kwa ujumla, mipango, uwekezaji